Siku ya 22 tangu tumeanza mwezi wa 9 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kupima afya zao katika kampeni ya Afya Check inayotarajiwa kufanyika Jumamosi na Jumapili ya wiki hii viwanja vya Mnazi Mmoja. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Salehe Masud.
Ili binadamu waweze kufanya jambo kikamilifu, ni muhimu kuwa na afya njema. Wapo wanaotembea na magonjwa bila kujijua kutokana na baadhi ya watu kutokuwa na utaratibu wa kupima afya zao. Ili kwenda sambamba na msemo usemao kinga ni bora kuliko tiba, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na kipindi cha Afya Check cha Clouds TV wamekuja na suluhisho la afya.
Watakutana na madaktari wetu bingwa kutoka hospitali mbalimbali katika mkoa wetu watakaofanya uchunguzi wa magonjwa zaidi ya 10, ambapo kwako wewe ukatazi kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo jingine.
Siku hiyo jopo la madaktari bingwa kutoka hospitali mbalimbali ikiwemo Muhimbili, Ocean Road, Mwananyamala na Amana watapima magonjwa mbalimbali ikiwemo sukari, saratani, shinikizo la damu na figo.
Magonjwa ya figo yanaumiza tena sana. Magonjwa ya figo ni ghali sana, lakini ni rahisi sana kuyazuia.
Magonjwa mengi yasiyopewa kipaumbele ndio ambao hasa tunayagundua kwenye makongamano kama haya.
Dr. Isaac Maro wa kipindi cha Afya Check anaelezea ukubwa wa tatizo la sukari kwa jiji la Dar es Salaam.
Wengi wetu tuna dalili za mwanzo za sukari. Sasa ukija, kwa sababu vipimo vitafanyika, tunaamini kwamba tutakuwa tumewasaidia watu wengi sana.
Kampeni hiyo itafanyika siku ya Jumamosi na Jumapili katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia saa 2 asubuhi.
Kuanzia saa 2 asubuhi siku ya Jumamosi na Jumapili ni vema wakazi wa Dar es Salaam tukajitokeza, tukaenda kuangalia sukari, tukaangalia figo, tukaangalia saratani. Mheshimiwa Makonda amesema zaidi ya magonjwa 10 na hakuna cha kulipia. Sasa jamani, fursa kama hii tuipate wapi? Na kwa story hii nitasoma maoni ya kwako kupitia ukurasa wetu wa Facebook unafahamika kama Clouds News. Jeshi la polisi nchini limeruhusu mikutano ya ndani ya vyama vya siasa baada tu ya hali ya amani kutengamaa, na huku ikielezea kukataza mikutano ya hadhara na maandamano. James Latu yeye ametuandalia taarifa hii hapa, inasoma kwako na Dr. Bahem.
Agasti 24 mwaka huu, jeshi la polisi lilipiga marufuku vikao vya ndani vya vyama vya siasa baada ya baadhi yake kudaiwa kutumia mikutano hiyo kujadili ajenda za kichochezi zenye kujenga chuki na serikali. Hii leo kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi Nsato Marijani amejitokeza na kutangaza kuondoa katazo hilo.
Jeshi la polisi kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2016 linaondoa katazo lake la mikutano ya ndani ya vyama vya siasa.
Na huu ndio mtazamo wa baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini kuhusiana na tamko hilo.
Maelekezo ya jeshi letu la polisi kichanya, hatuna haja ya kuyahoji zaidi, na labda wakati ukifika wakijiridhisha, hata mikutano ya hadhara na maandamano kwa mujibu wa sheria yataruhusiwa. Lakini kwa sasa hivi tukubaliane kwamba wao wamefanya tathmini yao, wamejiridhisha kwamba mikutano ya ndani ni mwafaka, inaweza ikaendelea. Wanaotaka kufanya mikutano usiku kucha, ruksa, alimradi hivi vitu vyote vifanyike kwa manufaa ya Mtanzania.
Kuondolewa kwa katazo hilo haimaanishi kuwa mikutano ya hadhara na maandamano yataendelea kufanyika.
Jeshi la polisi linasisitiza kwamba maandamano na mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa bado imezuiliwa, isipokuwa ile ya waheshimiwa wabunge ambayo wanaifanya kwenye majimbo yao.
Nakupenda sana Tanzania. Tanzania leo imeadhimisha siku ya uhifadhi wa tembo huko mkoani Ruvuma, ambapo mkuu wa wilaya Tunduru ametoa wito kwa wadau wote nchini kuhakikisha kwamba wanadumisha uhifadhi. Na taarifa ambayo imeandaliwa na Jerome Risasi inasomwa kwako na Tamim Adam.
Pori la Selous na hifadhi zingine za taifa nchini ni moja ya makazi ya wanyamapori ikiwemo tembo ambao baadhi ya watu wanawafanya kama mapambo badala ya kuwatunza kama rasilimali za taifa.
Idadi ya tembo katika nchi yetu wamekuwa wakipungua kwa kasi kubwa. Hatuwezi kuamini, mwaka 1970 tulikuwa na zaidi ya tembo 110,000.
Takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 1970 Tanzania ilikuwa na tembo 110,000, lakini hadi kufikia mwaka 2015 walibaki tembo 17,000 kutokana na shughuli za ujangili kushamiri. Wakati Tanzania ikiadhimisha siku ya uhifadhi wa tembo huko wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, mkuu wa wilaya hiyo Juma Homera akatoa wito kwa wadau kudumisha uhifadhi.
Ni muda mwafaka sasa kwa wenzetu wa WWF kuhakikisha kwamba wanatengeneza mbinu za kisasa za kumlinda tembo ili asiathirike kwa kutumia mbinu mbalimbali ambazo hazitapelekea wananchi kuchukua hatua ambazo zisizo sahihi za kumdhuru tembo.
Na huu ndio mtazamo wa wadau wa utalii ambao wamekutana huko jijini Arusha kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya uhifadhi wa wanyamapori.
Ni kweli tumeona kwamba kuna mambo yanayoendelea na tunashukuru hata kama inaendelea kimya kimya, lakini tunataka tuwaambie kwamba tunatambua juhudi wanazozifanya, tunaziheshimu na tunawapongeza na tutawasapoti.
Inaonekana kutokana na serikali kujipanga vizuri, uuaji wa tembo umepungua, na tunahisi kwa sababu takwimu za Serengeti National Park na wadau wengine inaonekana tembo wameongezeka.
Mtanzania, tunza maliasili zetu ili ziwe hazina kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
Tanzania, tunza rasilimali yetu ili iwe hazina kwa kizazi cha sasa na kijacho. Kampuni ya Namahingo imeanzisha mradi wa ufugaji wa sungura unaotarajiwa kuwanufaisha wananchi zaidi ya 10,000 katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Rachel Chizoza yeye anakuja na taarifa inayosoma kwako na Jacqueline Kombe.
Ukitembea katika baadhi ya maeneo nchini, utakuta watu wakilalamika kuwa maisha ni magumu na hela hakuna.
Sisi watu ambao tumeweza kutoka katika hicho kichanja cha umaskini, tumefika huku juu, kazi yetu moja tu, isitokee vita. Kwa sababu vita haitochagua mwenyewe anasokuwa na hela. Lakini hiyo vita ya njaa na kukosa pesa sisi haituhusu sana, kwa sababu huko upo kwa sababu unataka.
Licha ya kuwa na elimu ya darasa la 7, Biubwa Ibrahim anayemiliki kampuni ya Namaingo ameamua kutumia akili ya kuzaliwa kuwasaidia Watanzania wengine kujipatia kipato.
Ukikosa kutumia akili za kuzaliwa, hauna neno lingine tukaweza kuzungumza mbele za watu zaidi ya kulalamika. Na ukiendelea kulalamika unapoteza tu muda wako na nguvu zako, sababu stili nchi inakwenda. Wewe utaendelea kusema nchi haiendi, kitu ambacho sio cha kweli.
Ni mradi wa kufuga sungura ambapo mfugaji atapatiwa mkopo, na kwa kuanzia wanaohitaji kujiunga na mradi huo wanapatiwa semina ya namna ya kufuga.
Sungura 14 kwa kila mwanachama, ambao jumla ya sungura hao ni shilingi 3,557,000 kujumlisha mabanda na vitu vyote kuhusu ufugaji. Kazi ya mwanachama wetu yeye ni kuwa mwangalizi tu.
Benki ya NMB ni miongoni mwa wafadhili wanaotarajiwa kuweka fedha kwenye mradi huo.
Na sisi tumesukumwa kufanya jambo hili pamoja na hawa Namaingo baada ya kuzungumza na hawa TBCC na Namaingo kwa pamoja na kuridhika kwamba kile ambacho wanakifanya ni kitu chenye tija na kinafaa.
Unataka kujua ni vipi maisha ya Watanzania yatabadilika kupitia mradi huo? Usikose kuitazama Clouds TV Habari hapo kesho.
Ukiendelea kulalamika, sio kama vitu vinasimama, vitu vinakwenda. Lakini sasa utaweza tu kujikwamua kutoka hapo kama utatumia akili yako ya kuzaliwa. Kamati ya mashindano ya usafi wa mtaa kwa mtaa kwa mkoa wa Dar es Salaam imekamilisha sasa zoezi la uhakiki wa usafi wa mazingira katika mitaa iliyoko wilaya tatu za jiji hilo, huku ikieleza kuwa baadhi ya mitaa mazingira yake bado si ya kuridhisha. Taarifa ya Ntebashima Edward inasoma kwako na Sofia Kesi.
Baada ya kuhakiki mitaa ya wilaya Kinondoni na Temeke, leo ilikuwa ni zamu ya mitaa ya wilaya Ilala. Mmoja ya mtaa uliohakikiwa ni ule wa Kivukoni ambao ndiko ofisi za raia namba 1 wa Tanzania Dr. John Magufuli zinapatikana. Na hapa mwenyekiti wa mtaa huo Jasper Makame anaelezea mikakati waliojiwekea kuhakikisha mtaa wake unashinda.
Kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, tunajaribu kufanya lile zoezi bila kubahatisha.
Tunalifanya kwa hakika kwa sababu wananchi wetu wengi ni wajasiriamali. Bila kuwasimamia watashindwa kutekeleza yale mkuu wa mkoa anayohitaji.
Mtaa wa Migombani ni moja ya mitaa iliyohakikiwa ambapo mwenyekiti wake Jafet Kembo ameelezea hatua wanazochukua kwa watu wanaokwamisha zoezi la usafi.
Unakuta mtu nyumbani kwake tumemwambia kila Jumamosi ni siku ya usafi. Yeye Jumamosi, hata wafanyabiashara pia, baada ya kuanza kufanya usafi anaanza kufanya biashara.
Baada ya kukamilisha uhakiki wa usafi wa mazingira katika baadhi ya mitaa ndani ya jiji la Dar es Salaam, hii ndio kauli ya afisa afya wa mkoa huo Dennis Kamzola.
Soko la Feri, miundombinu ambayo kidogo ilikuwa inahitaji ukarabati. Tumeona wafanyakazi wanaofanya usafi pale kidogo walikuwa hawana vifaa vya usafi, na ingawa wanavyo ila kuvitumia hawavitumii. Tumewasisitiza waweze kuvitumia.
Mtaa utakaoibuka kidedea katika shindano la usafi wa mazingira ndani ya jiji la Dar es Salaam unatarajiwa kutangazwa mwishoni mwa mwezi huu na kukabidhiwa zawadi ya gari aina ya pickup. Hiyo ni kuhakikisha jiji hilo linatunzwa vilivyo.
Kila mtu anatamani kukaa mtaa msafi. Kwa maana hiyo tujitahidi kwa kila tunachokiweza tuhakikishe kwamba sisi tunakuwa mabalozi wazuri kwa ajili ya usafi wa mitaa ya kwetu. Serikali ya mtaa wa Masaki jijini Dar es Salaam imezindua tovuti yake ya www.masaki.go.tz ili tu kurahisisha huduma zake za mawasiliano hususan kwa wakazi wake ambao ni wageni kutoka nje ya nchi. Dr. Bahem ametuandalia taarifa ifuatayo.
Haya ni baadhi ya maeneo katika mtaa wa Masaki jijini Dar es Salaam ambao unaaminika kuwa ghali sana jijini humo, huku wengi wakazi wake wakidaiwa kuwa ni wageni kutoka nje ya nchi pamoja na wenye uwezo wa juu kiuchumi. Uongozi wa serikali ya mtaa huo unakabiliwa na changamoto ya kimawasiliano dhidi ya wakazi wake, hali iliyopelekea uongozi huo kuanzisha tovuti ya mtaa ili kuwafikia wakazi wake.
50% ya wakazi wetu Masaki ni wageni. Sasa kama tuna 50% ni wageni, mabalozi na watu wa UN, tumeona na umuhimu kidogo kutafuta njia mbadala ya kuweza kucommunicate nao.
Fulgence Lisakafu ni afisa tarafa wa Magomeni ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya Kinondoni Ali Salum Hapi katika uzinduzi wa tovuti hiyo, ambapo amepongeza kitendo hicho na kukitaja kuwa ni mfano wa kuigwa kwa mitaa mingine.
Kwa sababu katika wilaya ya Kinondoni ambaye baada ya kugawanywa sasa imebakiwa kuwa na kata 20, ni mtaa wa kwanza kufanya jambo namna ile la maendeleo. Kwa kuzindua tovuti hiyo itaharakisha zaidi kiutendaji katika kuwasiliana na wakazi wao, hasa ukizingatia mtaa huu wa Masaki una wageni mbalimbali ambao ni wakazi wa eneo hili.
Kwa hiyo kwa kutumia website hii ambayo wameizindua leo ya Masaki www.masaki.go.tz itawasaidia kufikisha ujumbe wa nini wanachokifanya kwa wanamasaki, kero za wanamasaki na pia kutangaza fursa mbalimbali zilizoko Masaki.
Uzinduzi wa tovuti ya www.masaki.go.tz ni hatua nzuri hasa katika zama hizi za dijitali. Hivyo mitaa mingine haina budi kuiga mfano huo katika uboreshaji wa mawasiliano baina yake na wananchi.
Kwa hiyo sio net unatumia kwa WhatsApp tu na Facebook na vitu vingine. Lazima tufikirie tunakuwa na ubunifu gani wenye tija kutufanya pia tunapanua mipaka ya kwetu. Mtaa wa serikali ya mtaa wa Masaki, big up. Kama ilivyo kawaida, rafiki yako Moyo pia anaruka kama ilivyo kawa, na leo pia ameruka wapi? Karibu uweze kuambatana na yeye.
Ndugu zangu wa Kitunda, poleni sana kwa kukosa kituo kikubwa cha polisi. Lakini dhumuni kubwa la Mwewe juu ya kukuonyesha kituo hiki ni hili la kituo chenu kutojulikana kama kituo cha polisi. Ndiyo, hakijulikani kwa sababu utambulisho haupo, yaani kituo hakina bendera. Mlingoti wa chuma umesimama tu bila kazi yoyote, huo hapo mumeuona eh? Sasa Mwewe anawauliza wahusika, ni sababu zipi zinazopelekea mlingoti huu kutokuwa na bendera ya polisi hasa, au ni kwa vile kituo hiki ni kidogo? Wahusika, tambueni kuwa bendera ina maana kubwa mno kuwepo kwenye eneo hili. Kuendelea kuwepo kwa hiki kituo hapa bila bendera ni vigumu mno kwa wahusika wa eneo hili la Kitunda kutambua kwamba hapa pana huduma za kipolisi. Jicho la Mwewe halifurahishwi hata kidogo kuona kituo kama hiki kipo kipo tu bila ya kuwepo thamani yake.
Sasa wahusika, Mwewe anawaomba mchukue jitihada ili bendera ya polisi ipepee katika kituo hiki. Kutoka Kitunda, Mwewe hana zaidi, ameliona hilo, amewaonyesha, anaruka zake yeye huyo.
Jicho la Mwewe mpaka kieleweke. Punde tutakuwa sote katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.